Kwa nini hamuungani Heche? Heche alinijibu jambo ambalo siliamini. Kama atakuwa mkweli Heche, kama atakuwa muongo Heche. Alisema hivi, sisi ndani ya Chadema tulikuwa kuna watu watano ambao ilikuwa hatumwelewi mwenyekiti Mbowe, Msigwa, Lema, yeye Heche, Lissu na yule mwingine yule wa Mwanza yule nani walisema kachukua hela kwa Abduli yule Wenje.
Wenje.
Watano walikuwa hawamuelewi Mbowe na Mbowe akawa hawaelewi, na akawa anaanza kufanya njama waondoke katika system ya Chadema. Akaanza kumtoa Msigwa, akamwekea mgombea Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Wenje katika makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti.
Lema.
Kabla ya hapo tukamwendea sisi Zitto. Zitto, sisi hatutakiwi kule Chadema. Tuko watano sisi hatutakiwi. Tuje huko ACT tuongeze nguvu. Tuongeze nguvu. Heche akajibu. Nasema hivi kama Heche kama muongo yeye, kama kweli yeye. Na hawezi kukataa. Kwa sababu tulikuwa watu wengi katika kikao. Akasema, akajibiwa na Zitto kumwambia, sisi nyinyi sitaki muje katika chama chetu. Nyinyi mtakuwa mnasema maneno makali kwa mama, wakati mimi mama naelewana naye. Mimi mama kaniahidi mambo mazito. Sasa nyinyi mkija kumtaniharibia, kwa hiyo msije. Sisi ndivyo wanasema Heche hapo. Sisi ndivyo tukaona sasa tupambane na Mheshimiwa Mbowe tukiwa ndani ya chama. Baada ya kujibiwa hivyo na Zitto, ndivyo akajipanga sasa. Kwa kuwa Wenje kachukua fomu ya umakamo kumtoa nani Lissu, na mpango huu anaosimamia mwenyewe Mbowe, na Wenje tayari ashatuanza kutusaliti.
Lissu.
Ndio akajipanga sasa kumuondoa Mbowe. Akamwambia sasa wewe jitoe katika uwenyekiti wewe na ni makamu mwenyekiti wewe Lissu, toka gombea mwenyekiti, mimi nagombea makamu, tupambane ndani ya chama chetu tumtoe, na Mwenyezi Mungu tukajaliwa. Kwa hiyo ukisikiliza neno hili kama ni kweli la Lissu la Heche ambalo alijibiwa na Zitto, wewe utaiona picha.
Na Zitto.
Na haya maneno ya juzi haya ya nani Baba Levo na Raisi na ya Heche na ya Chadema na kuna picha inajionyesha kabisa kwamba bila kujisafisha Mheshimiwa Zitto kwa kweli atakuwa aaminiki na ACT kitakuwa chama kama anavyosema Polepole.
Ya Baba Levo.
Tena anasema kwa dharau tu, ACT yao, ACT yao hawa.